Jina lako na mahali ulikotoka na ushuhuda wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jacqueline Constantine. Natokea Geita. Changamoto yangu ilikuwa tumbo miaka 10.
Tumbo miaka 10.
Mpaka sasa ni mwaka wa 10.
Mwaka wa 10 tumbo inafanyaje?
Tumbo lilikuwa limejaa.
Oh. Ukila limejaa, ukiwa na njaa
Yaani ilikuwa nikibonyeza hivi kidogo tu mpaka nikae chini kwanza nipumzike.
Una mzigo kama mjamzito.
Ndio.
Miaka 10.
Miaka 10.
Twende. Ilianzaje mpaka ikawa hivyo?
Limeanza toka 2012.
Ukaamka asubuhi ukakuta limejaa, ama alikuwa umekula kitu fulani ndio ikaanza kujaa?
Ndio. Na hezi ikakoma hapo kwa sababu toka niko nyumbani kuna jini lilikuwa linakuja linaniita.
Ukiwa nyumbani?
Ndio.
Geita?
Hapana, Moshi.
Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kuna jini linakuja kukuita usiku?
Hapana, mchana kabisa ikishafika saa 6 linakuja.
Linakuitaje?
Ndio, linaniambia njoo twende.
Wewe unaliona?
Kabisa hivi, yani lenyewe tu linakuwa linafunika hivi, nguo ni nyekundu tu, ila mikono pia huku limevaa, yani vitu vyote ni vyekundu, linaniita hivi saa 6.
Mchana?
Ndio.
Umefunga macho au umekadwa hivi?
Naona kabisa hivi.
Alafu nakufanya hivi?
Linanifanyia hivi twende.
Hujaliuliza wapi?
Hapana.
Si ungeliuliza wewe nani na unanipeleka wapi? Ukazubaa hapo ukabaki. Kwa hiyo ukaondoka naye.
Hamna, yani mimi nilikuwa nabaki tu naangalia. Yani nikishafanya tu hivi.
Ukawa huna nguvu yoyote.
Sina nguvu, huwa naangalia tu, nikishaangalia hasira zinakuja nikachukue kisu au panga nijichinje.
Unasikia hiyo kitu? Kwa hiyo baada ya hapo tumbo likawa linavimba.
Tumbo baada ya hapo tumbo likavimba, lilivovimba wakanipeleka kwenye maombi nikiwa mdogo sasa hapo likapotea.
Sawa.
Lilivyopotea ndo nikaanza tena 2012 ndo likavimba tena. Lilivovimba tena hezi mpaka na sasa bila kubusti na dawa hamna.
Bila kutumia dawa huwezi kupata mzunguko wa siku zako.
Hamna kabisa.
Jamani. Sasa imekuwaje ndio unashuhudia hapa?
Sasa nikienda hospitalini au nikienda kwenye maombi, changamoto waliniambia kwamba upande huu wa kulia kuna uvimbe. Nikienda hospitalini sasa wanakuja sasa watu, kama nikipewa dawa wanakuja watu wananiambia umeenda, kama ni sindano labda wanaweka nani, kama ni sindano hivi wanaweka dawa, mmoja wapo anaagizwa nenda kamchome. Zile zenye dawa zinapita zote nachukua natupa, lakini ambayo haina dawa inanichoma mkono huu.
Ukienda hospitali ukipewa dawa inakuwaje?
Ndio. Yaani nikishaota kwamba watu wamekuja, sindano zote zitakazopita hazina dawa.
Aha.
Yenye dawa ikinichoma tumbo, yani hata kama nitumie dawa gani tumbo yani kesho linajaa.
Na ndio ikawa hivyo.
Ndio ikawa hivyo. Nikienda kwenye maombi inakuwa yani watu wakija tena hivyo inakuwa hivyo, linajaa tena.
Naona watu wanavyopata mateso. Mwisho ikawaje sasa?
Baada ya hapo nikichomwa labda sindano mkono huu hapa pakawa tena kama kuna nani, kuna jiwe. Kwa hiyo mkono nikisikia hapa pamebana, mkono huu unakuwa baridi.
Kwa hiyo kaja kwenye mkutano sasa.
Kwa hiyo nikaja kwenye mkutano tu jana.
Sawa.
Ulivyosema kuna mwanamke aliambiwa kwamba hata akienda wapi hatofunguliwa na siku zake.
Ndio.
Na ni kweli bibi mzaa baba alinitamkia akaniambia yani hata ungeenda wapi. Maana yake nilipofika kwa bibi tu akaniambia karibu mgumba na hutokaa uone watoto. Nenda tu ukamtafutie mume wako mwanamke haoe, maana yake wewe ni mgumba tu.
Yaani anakuambia kwenye ndoto ama kibinadamu?
Kibinadamu nimefika tu kwa bibi hivi. Ananiambia kabisa karibu mgumba.
Karibu mgumba.
Karibu mgumba.
Unamwona hivi?
Yaani hivi kabisa ananiambia nenda, sababu mimi nyumbani simoshi. Nikifika kule, nilipofika kwa bibi huyu mzaa baba nikasema nisiende, nisirudi huku bila kwenda kumsalimia.
Ndio. Angalau msalimie bibi nipate baraka.
Ndiyo, nilipofika akaniambia bado tu.
Ndio hizo.
Akaniambia bado tu, nikamwambia ningekuwa bado, ingekuwa tayari singeona nina mtoto. Akaniambia asante. Karibu mgumba, yani wewe hapo usijihesabie kama utakaa uzae.
Unatamkiwa live na tena na ndugu. Kwa hiyo habadilishi maneno ndio imeisha hivyo.
Ilikuwa ndio hivyo, manake alikuwa na mke wa baba. Mke wa baba alivyokuja akamwambia unaongea naye nini? Hana jipya.
Hana jipya huyu.
Ndio.
Sasa wewe hujaolewagwa?
Mimi niko kwa mume wangu mwaka wa 7 sasa.
Mwaka wa 7. Na una watoto?
Ndio. Hapana, sijawahi kuzaa mpaka leo.
Bibi huko anakuambia mgumba.
Ndio.
Wachungaji nisaidieni. Balaa bului. Yaani unatamkiwa wazi. Watu wanasengenyaga pembeni huko, nasema ah basi huyu ana kwa agano. Sasa tuambie nini kimetokea na hiyo tumbo na nini?
Baada ya kufika ile jana ulivyokuwa unaomba ukasema kwamba kuna mtu amefungwa, ulivyoshika yani ule upande ulivyoshika hivi.
Sawa. Sawa.
Yani nikasikia kama ubaridi kabisa hivi, yani kuanzia hapa ulivyoniambia kuna shida. Yani panacheza mpaka nilivyokuja leo na kile kifua kilivyokuwa kimejaa.
Oh.
Mpaka nakaa pale kwenye kiti namwambia mume wangu kwamba yani nahisi kwamba yani leo haitoisha, lazima nione.
Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Umekuja na mume wako.
Ndio.
Mume mjo hapa. Yaani ndugu ambao ndio ungekuwa faraja, wabibi wanakuaga faraja kwa wajukuu zao, si ndio jamani? Kwamba mwanangu aliyekuloga basi, hata kama mtu hamjui Mungu asema mwanangu aliyekuloga basi yeye mwenyewe afie huko, mwanangu kazae. Si wanafanyaga hivi wabibi? Hata kama hamjui Mungu, si ndio? Si anakutakia mema. Ni sawa si sawa mkutano? Lakini huyu anaambiwa waziwazi hivyo. Una miaka mingapi na ndoa yako?
Miaka 7
Miaka 7. Miaka 7.
tangu 2015 tarehe 7 mwezi wa 7
Mmejitahidi kupata uzao hamkupata.
hatukupata. Mwaka 2015 alifika mwezi wa 9 kaugua.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni hali ngumu, yaani kiasi cha kufa. Wakawa anasema hivi nitapona. Usiku kuna siku moja nikawa naomba usiku saa 8.
Sawa.
Ghafla akawa amestuka yani. Nikamuuliza nini? Akakataa kuniambia. Asubuhi akaniambia nilijiona kama niko kwenye shimo, ulipokuwa unaomba nikawa nimerudi. Baada ya hapo ndo akawa amepata nafuu, lakini hospitali wakawa wamemgundua kwamba ana nini, ana uvimbe.
Ana uvimbe.
Ndio. Sasa tukaendelea kutumia dawa, lakini mimi moyo wangu ukawa unanituma kwa Mungu.
Kwa hiyo ukawa unamng'ang'ania Mungu. Sasa tumbo la mke wako anasema lilikuwa linajaga.
Ilikuwa inajaa sana, hata kuna wakati ukimgusa inabidi akae chini, anakuambia usiniguse, tumbo linauma.
Oh.
Sasa yani ilikuwa hatujawahi.
Na hamjawahi kupata uzao. Na ukimgusa usiniguse, tumbo hapa ni shida. Sasa mpenzi mtu utaburudika saa ngapi? Ndoa anaheshimiwa na watu. Na naona hizi na nini hizi?
Hii mimi mwenyewe sielewi, nimeanza muda mrefu sana.
Mbona alama nyeusi nyeusi kama vile umeweka nani?
Huwa vinatoka kama vipele, vinatoa maji, halafu baada hapo ukishakikuna kinakuwa cheusi. Sasa sielewagi ni nini, sasa naendelea kumwomba Mungu.
Yaani huyu naye anapigwa kwenye ufahamu kidesign. Wewe si umempenda, ngoja tukupige. Alafu ukienda huko mwisho unaambiwa mgumba amekuja. Wafunguliwe. Wafunguliwe. Na wakapata uzao. Wanapofunguliwa hawa na wawe ambao wamekuita mgumba unafunguliwa. Tena ni sasa hivi. Ndio maana nikaita mume wake. Nilikwambia hivi, hata kama unampenda Yesu mpaka mwisho, wakikuwahi kukufunga unahitaji kufunguliwa. Yusufu alikuwa ni mtu mkuu sana. Mungu alimuita toka utoto wake. Lakini wakamuwahi, wakamfunga. Alipofungwa akapelekwa mpaka na gerezani. Mpaka Farao alipoota hiyo ndoto, ndipo watu wengine wanasema kuna mtu alitusaidia gerezani, ni Mwebrania. Asema muiteni haraka. Alipoitwa ndio alikuwa kutoka gerezani. Biblia inasema mfalme alituma watu kwenda kumfungua mkuu wa watu. Ni mkuu wa watu lakini amefungwa. Unataka upate uzao? Eh?
Ndio, bado sijamaliza lakini.
Hujamaliza?
Ndio. Kwenye maombi, nikishafika kwenye maombi.
Sawa.
Yaani kwa mfano mume wangu akiniambia twende sasa kwenye maombi, yani nilikuwa nimekataa kabisa, ingetakiwa tuje toka siku ya kwanza.
Kwa unakataa.
Mimi nakataa kabisa, yani hata akiwa anaomba, bora hata sasa hivi. Kipindi cha nyuma alikuwa akiomba, yani linakuja kama kitu linanivaa mnyonge.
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 Yaani mnyonge nani?
Mume wangu yani mnyonge.
Kwamba mshughulikie. Muue.
Muue.
Na wewe sasa ulivyokaa kabaunsa. Umewahi kukandamizwa chini ya kitandani maana
Hapana, kwa sababu ilianza nakumbuka 2016.
au na wewe unatuficha ficha na wewe bwana. Unaweza ukashughulikiwa. Maana
Hapana, sijawahi.
Basi inatosha, inatosha, inatosha watumishi wa Mungu.
Isipokuwa.
Ndio.
Basi sasa jana maombi yalivyoisha hivyo nilivyolala, kwa sababu nikishatoka tu kwenye maombi au hospitalini, hilo jeshi likija sasa kuja kunivamia. Jana sasa akaja mmoja tu,
Haja jeshi akaja moja kwenye ndoto yako.
mmoja tu kwenye ndoto akaja mmoja akaniambia, kwani mtumishi kwani kakuongoza sala ya toba?
Ndio. Rudia.
Kwani huyo mtumishi kakuongoza sala ya toba?
Anauliza swali. Kwani huyo mtumishi kakuongoza sala ya toba?
Nikamwambia hamna, alisema tu atatuongoza yeye.
Ndio.
Akasema haya basi sawa, kwa heri.
Kwa heri.
Zile sindano walizokuwa ananichoma hamna tena.
Angalia anashughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini maajenti wanaongoza makanisa? Mimi sijataja mtu, ni sawa? Lakini hawataki kuongoza watu sala ya toba. Unanielewa kitu nasema? Biblia hii ambayo tunayo Wakristo wote duniani imesema tubuni mrejee. Na Biblia nasema hivi, watumishi wa Mungu wamepewa neema ya kumuunganisha Kristo na roho za watu. Si ni sawa? Lakini wao hawaongozi watu sala ya toba. Hiyo ni moja. Pili, hawaongozi watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Swali, hao watu maamuma hao umati huo unawapelekaga kwa nani? Maana Yesu anataka watu wake, kama amekuruhusu kuhubiri kama hapa, lazima wale ambao hawajaokoka uwakabidhi kwake. Si ndio kazi nimepewa? Uwakabidhi kwake, kwa maana kuunganisha kwa Kristo tumepewa neno la upatanisho. Sasa kama hawakupatanishi na Kristo, sikiliza mwanadamu, unapatanishwa na nani? Sasa angalia, ukishaokoka majini hawezi kukufuata, maana umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na shetani anajua hiyo, anaambia njoo, mimi nitakupa upako, utafunguliwa. Na watu watadondoka ndio, lakini kama unadondoka hakuna mateso kuondoka, angalia mara mbili. Sijui kama tunaelewana. Hivi wewe umeacha mji wako na nyumba yako, unakwenda alafu unasikiliza neno la Mungu, huongozwi sala ya toba na hujaokoka, na waganga unaenda. Sasa si umeenda kwa mganga mwenzako, ana tofauti gani? Kasoro tu ametumia Biblia, hata Biblia naye sina ruhusu. Ukisoma maandiko kimwili si anakuruhusu kufanya hata dhambi. Mungu aliniambia hakika hakika hawatafanikiwa, wataharibika wote. Maana wamefunikaga wale watumishi wa kweli, wakawaona kama sio kitu, wao wakaonekana kitu, wakainuliwa na shetani. Mimi nakwambia hivi, imefika mwisho wao. Mami, mko tayari na mume wako?
Amen.
Mtamtumikia Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Mahali popote mnaposali, kuweni waaminifu kama kumtii yule pastor.
Amen.
Leo ndio mwisho.
Amen.
Sawa?
Amen.
Wiki hii tu unakwenda kuconceive.
Amen.
Mimi nataka nikwambie bwana, hakuna mtu atakayeweza ku revenge tena. Kuna malipizi. Leo nitaomba kuna malipizi.
Amen.
Na wakijaribu wanaharibika.
Amen.
Wamecheza na roho za wanadamu. Baba Mungu mtakatifu, inua mikono yako. Na yeyote ambaye ana shida ya namna hiyo ya kupata uzao, fahari ya mwanamke akiolewa apate uzao, ndio heshima ya mwanamke. Vinginevyo atamwangalia mume wake mara mbili mbili, au baba ataniacha nini? Nitadumu kweli hapa? Chama nitakuwaje? Haangalii chakula, haangalii mavazi, anaangalia kwa nini na miaka miwili mitatu minne sija conceive. Baba, kukiwepo na laana yoyote katika familia hii ambao sasa inatamkwa waziwazi, ninatubu kwa ajili yao, ninaomba rehema. Na kwa sababu wamekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maana wewe ndio uliyomwaga damu yako msalabani. Hakuna mwanadamu hata ukimuinua kama Musa, hata ukimuinua kama Elia, Mungu, hakuna mwanadamu awaye yote aliyemwaga damu yake na akafa akafufuka, ila wewe Kristo.
Umepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na neno lako nasema kila goti litapigwa mbele yako. Ninatubu kwa ajili ya mwanamke huyo na uzao wao na ukoo wao na kizazi chao. Natubu kwa ajili ya mwanaume huyu Bwana, uzao wao na ukoo walikotoka. Wanahitaji sasa uzao, naomba wape uzao. Wewe ndio toaye uzao, na ukitoa uzao hakuna anayeweza kuharibu mimba. Katika jina la Yesu natamka kutoka sasa wakapokea uzao, na mtenga na majini na kuzimu. Nguvu ya jina la Yesu yasifuatilie tena, na kutakasa, achilia nguvu ya ulinzi, ukapokea watoto wa kike na wa kiume kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, na ukawe mtu wa furaha kubwa, na mateso yote yasikufuatilie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pe Yesu makofi. Nendeni kwa amani. Nendeni na ndoa yenu, Mungu awatunze kabisa. Hallelujah.